Le 10 11 2025. Nafikiri siku zilizopita kuko récolte ya nyanya ambayo tulifanya, na munajua wakati mtu iko na fa récolte ya nyanya kuko ile moya moya ambayo inakwake nabakia kumuti ambayo bado kupandililia ama kuvimba. Na kwa hii tariki ya leo siku 10 ya mwezi wa 11 ndio tumefikia tena kufanya hii récolte, na kusudi tuangalie namna gani shamba yetu sasa itaanza paliliwa juu naona pori inakuwa ndani. Wakati tunaonesha ile partie batu banafikiri labda ni mwisho tu ya shamba, lakini sio mwisho. Tukikumbuka shamba yetu ilikuwa partagée en trois parties, donc kulikuwa objectif ya kupanda nyanya, tomate, chou, lakini kwa bahati mbaya partie yote ambayo tulitiaka nani tomate na chou habikuendekaka, habikuweza faulu. Kulikuwa difficulté ya kipwa, maji ikakuya kidogo, ile njo ilikuwa difficulté. Alors tulikia jigundua kama tukamate sasa zile parties zenye zilikuwa zinapandiwa nyanya, zilikuwa zinapandiwa tomate na chou, tuanze ziaza sasa nyanya. Na njo kwa maana mnaona kuko ile partie yenye tulisha anza fa récolte na kuko hii partie kwenye kungali nyanya ya chini. Tukiangalia hii partie yote tulisha transplanter, tulisha transplanter hii partie yote, yani munakuwa nyanya humu mote. Njo hizo nyanya zinakuwa mule, sababu tuna transplanter ale, kisha kutransplanter tunarudia sasa nyuma kwenda na palilia. Njo kwa maana tuko tunasema kazi ni mrefu, kazi iko kubwa. Hapana kukala tu unazungumuza, hapana kukala tu unatupatia macho, lakini inalomba nawe utie mkono chini tutumike shamba kusudi tuangalie mafanyikio ambayo tutafanyikiwa kule mbele. Hii shamba ni mkubwa kwa kufanya hayo récolte yote. Kama kwa kweli Mungu anabariki yote tunaijaza nyanya, hatupashwi kuwa tunakosa hiyo saki 50 wakati ya récolte. Saki 50 tunapashwa itoa ndani ya shamba hii. Njo kwa maana vraiment juhudi njo tujipatie, juhudi njo tujipatie.